Msimu mzima labda ana tuzo labda 8 au 9, alafu kwenye tuzo ya mwaka kabisa amekuja kuchukua mchezaji labda na tuzo 1 au 2.
It is possible.
Yani ehe, yani ina ehe, sasa ndo hivyo chain hiyo inakuwaje?
Possible. Inawezekana. Sasa nianzie hapo, inawezekana kabisa. Kwenye maisha ya Lionel Messi tangu ameingia La Liga 2005 na 6 ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa mwezi, nafikiri haizidi hata mara 5. Lakini ukichukua overall per season inawezekana ni miongoni mwa wachezaji ambao wameshinda tuzo nyingi zaidi. Kevin De Bruyne the same, hajachukua sana hizi tuzo za mchezaji bora, na sikumbuki kama alichukua, lakini overall per season amekuwa mchezaji bora mara nyingi sana. Hiyo huwa inatokana na wakati mwingine huyo mchezaji anaibuka kwa matukio, sijui unanifahamu. Unaweza ukakuta kwa mfano mpaka sasa hivi msimu huu kwenye Premier League nafikiri Bruno Fernandes ndo ana tuzo nyingi sana kama nakumbuka vyema kwa msimu huu, lakini ukija overall per season inawezekana ni ngumu sana kumtaja kama moja kwa moja ndo mchezaji bora wa season, kwa sababu kuna Declan Rice ameperform kwenye kiwango bora sana, kuna yule beki wa Arsenal William Saliba ameperform kwenye kiwango bora sana. Ukija Bruno anaweza kaa nafasi ya 3 ama ya 4 huko, lakini per month unaweza ukakuta yeye kuna kitu alichokuwa na kiofa cha tofauti. Lakini pia hata ukimchukua kwa mfano Granit Xhaka hajashinda tuzo za mchezaji bora wa mwezi, lakini anaweza kaingia kwenye kinyang'anyiro cha mchezaji bora wa msimu kwenye ligi kuu kandanda England. Inatokea. Sio lazima hizi tuzo za mchezaji bora wa mwezi zipelekee huko. Hata unaweza ukawa mote kwa maana ya man of the match, lakini haina maana ukaingia kwenye kinyang'anyiro cha mwezi. Nitakupa mfano pia. Hakuna mchezaji aliyewahi kuchukua tuzo nyingi za mchezaji bora wa mechi kuliko Leo Messi. Hakuna. Lakini ukija kwenye tuzo za mwezi, yeye mara chache sana kuonekana. Sio kwa sababu labda haperform vizuri, consistency, lakini kwa mwezi huo kuna mmoja anaibuka anafanya kitu. Wanaibuka kwa matukio. Yeye unaweza ukakuta mwezi mzima labda amefunga magoli 4, si ndio? Huyu mwingine kwa mwezi mzima amefunga magoli 6. Baada ya hapo anakuja kuibuka mwingine na magoli 6. Baada ya hapo kuna mwingine anaibuka na clean sheet, ama kuna mwingine ameitoa Celta de Vigo nafasi ya 18 ameipeleka nafasi ya 12. Messi alikuwa Barcelona, Barcelona inaongoza mpaka pale inapokuja kutoka hiyo tuzo bado ipo kwenye nani. Maana yake impact yake ya moja kwa moja kwenye kubadilisha matokeo kwa mwezi ule ilikuwa ni ile ile, ama ilikuwa kwenye level the same, imenyoka kwenye mstari mmoja. Kwa hiyo haina uhusiano wa moja kwa moja, though kuna wakati pia huwa inatokea. Mohamed Salah kuna wakati alikuwa mchezaji bora wa mwezi mara nyingi kuliko mchezaji yoyote, na akaja akatoa ile tuzo ya mchezaji bora wa msimu. Huwa inatokea. Lakini watu wasifikiri kwamba ni dhambi ama ni kosa mtu ambaye alikuwa man of the match mara nyingi, alikuwa mchezaji bora wa mwezi mara nyingi, kutokuwa mchezaji bora wa msimu. Inatokea. Kwa mfano, mpaka sasa hivi Yanga amechukua tuzo nyingi sana sana za mwezi, lakini leo hii labda mwishoni mwa msimu Simba wakatoa ubingwa, mtu akaja akasema Rushine alikuwa mchezaji bora wa season. Sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza ka question sana, si ndio? Huwa inatokea, lakini isionekane kama ni tatizo. Mimi mpaka sasa hivi kwa utafiti wangu mdogo kwenye ligi yetu, kuna kituo ambacho mimi kinanifurahisha sana kwenye utoaji wa tuzo, sijui wanafanyaje, kituo cha Singida. Very rare kukuta tuzo ya mkoa wa Singida ina makosa. Very rare. Metacha Mnata kashinda tuzo akiwa anastahiki. Imoro Ibrahim ameshinda tuzo akiwa anastahili. Ile mechi ya Yanga ile alishinda Dube nafikiri akiwa anastahili. Mechi ya Simba alishinda Chama akiwa anastahili. Hupati sababu nyingi za kwa nini hiyo tuzo imetoka. Changamoto yangu ni Dar es Salaam. Tuzo zinazotolewa hapa Dar es Salaam zinanipa mi walakini sana. Nimeona kwenye mechi ile ya Simba na Azam, Manula amepewa man of the match. Inawezekana ukasema amefanya saves, lakini ukichukua saves za Kasali na za Manula kwenye mechi ile, inawezekana za Manula alifanya save ya Libasegeye na save ya 101 sijui ilikuwa ya nani ya mwanzoni, ya Selemani Mwalimu, yes.
Ya Selemani kama
Lakini the rest, Kasali alifanya tuzo ya 101 ya Nasro Sadun ambayo ilikuwa imeanzia kwenye makosa yake. Alifanya save ya Faisal Salum mkuki wa moto.
Alifanya save nyingine ya Faisal Salum 101, alafu alifanya save nyingine ambayo ilitokana na mpira wa kona. Sijui unanifahamu. Kwenye lugha rahisi, hizo save nne kwangu zilikuwa nyingi na ngumu kuliko zile mbili za Manula. Ya Manula iliyokuwa ngumu kabisa ni ile moja ambayo alisave ya Libasse Gueye, lakini the rest bado zilikuwa za kawaida. Mchezaji ambaye alikuwa na affection ya moja kwa moja kwenye mchezo ule alikuwa ni James Akaminko ama Himid Mao. Yani there is no way ambapo, yes, yani hakuna sehemu ambayo tuzo ingetoka nje na midfield.
Himidi of course pia alikuwa kama mtoto mdogo aisee.
Hata kwa Simba ungesema mchezaji wa kwanza kumfikiria ungeanza na Alassane Kante kwa sababu ndo aliyepiga forward passes nyingi zaidi zilizofika. Yani eneo la midfield ndo eneo ambalo lingeweza kutoa tuzo ile ya competence wa mchezo. Lakini pia kuna mechi kwa mfano ilikuwa Mbeya, Yanga na Mbeya City, alipewa Djigui Diarra ya ustahiki kabisa, yani upate doubt.
Yanga na Mbeya City Baraka mara nyingi.
Yanga na Azam.
Ya Mbeya Baraka mara nyingi.
Alikuwa mara nyingi.
Umeona sasa, kwa mfano Djigui Diarra alikuwa anastahili ile tuzo kwa sababu alifanya saves mbili za kuamua mechi, kwamba ni kama asinge save mechi ilikuwa inaisha hivi. Na nani ambaye alikuwa na mapelekeo ya ile mechi, individual brilliance yake ndio ilikuwa ina nani. Kuna mechi ile ya Yanga na Simba alipewa Djigui Diarra, deserving kabisa pale Zanzibar, ilikuwa ina deserve, haina doubt kwa sababu amefanya kitu exceptional. Sasa yani ukifuatilia tuzo nyingi za hapa Dar es Salaam, mimi ndo napata changamoto na labda ni waombe kitu watu wanaotoa hizo tuzo. Tuzo ya man of the match sio ya mfungaji bora wala sio ya mfungaji kwenye mchezo. Tuna changamoto kwamba eti kwa sababu mtu ameingia tu amefunga goli. Ilitokea kwenye mechi moja ya Yanga, Depu,
Depu nakumbuka aliingia akafunga goli akapewa tuzo.
hakuwa tena ile goli amefunga kama second ball rebound, sijui unanifahamu. Duke Abuya kwenye mechi ile alioperate sana kwenye ule mchezo, alifanya Allan Okello kwenye ile mechi ndio aliyepiga hata huo mpira ambao ulienda kusababisha.
Sio juhudi binafsi.
Ukizungumza mchezaji aliyekuwa na attempts nyingi alikuwa ni Allan Okello, nafikiri wali sio Dodoma Jiji, alifunga goli moja, Yanga alishinda goli moja
Ni ile mechi ya Dodoma Jiji.
Naikumbuka ila sikumbuki ni mechi gani, ila nakumbuka.
hapo KMC. Tena ule mpira alipiga Allan Okello wa free kick ukarudi kama rebound, yeye akamalizia ule mpira. Ilikuwa na Musa Mbisa kama sikosei, kama sio Tanzania Prisons, kitu kama hicho.
Tanzania Prisons.
Ilikuwa Dodoma ile mechi, ilikuwa Yanga na Prisons Dodoma ile. Yanga alishinda goli moja, Depundo alikuja kufunga ile goli.
Yes.
Lakini ukitazama ustahiki wake hakuwa na touches hata sita, alikuwa na touch moja ya maana ambayo ni goli. Alikuwa na touch ya pili ambayo alimsetia Okello, Okello akapiga mpira kipa akasave, na touch ya tatu aliipiga kwa alitengeneza kwa kiungo wao yule wa chini Duke Abuya, akapiga vibaya mpira ukakatika. Lakini impact ile individual brilliance, kwa sababu man of the match is all about individual brilliance. Ndani ya mchezo wewe ulikuwa exceptional, ulikuwa na utofauti na wale wengine. Utofauti huu unaweza ukawa wa goli, lakini hilo goli lilikuwa limekosekana kwa kiwango gani ambacho kwamba bila huyu sasa kufunga, bila wewe kuwepo kwenye ile eneo, ni kitu gani cha kipekee, karama ile ya upekee ambayo ilikuwepo. Nafikiri hatuipi uzito hiyo tuzo, lakini mara nyingi mimi nimeona tuzo hii ikitolewa kwa sababu mtu tu kaenda kafunga goli, lakini in fact man of the match haitokani tu, unaweza ukawa umeamua match kwa maana ya points, lakini kuna goalkeeper ambaye amefanya kazi ya kuzuia yale magoli. Nafikiri wana deserve zaidi kwenye eneo hilo.
Sawa, Chisano, man of the match tunaitafsiri vipi watu wapate walau kupata ufahamu, kwa sababu inawezekana tukaza lakini hatujui hata inatakiwa kuwaje au ni nini au nini, yani undani wa hiyo tuzo man of the match yenyewe.
Bwana, Kiswahili kigumu hiki.
Man of the match ni tuzo ambayo anapewa mtu. Yani man of the match ni mtu ambaye amefanya vizuri kuliko wengine ndani ya dakika 90. Sasa man of the match award anapewa mtu ambaye ame perform kuliko wengine. Yani uwepo wake uwanjani umeleta impact kuliko watu wengine. Kwa mfano, anawezekana mtu akaingia dakika ya 70 au dakika ya 80, mechi iko bila bila, iko 1-1, kaingia kapiga chuma la pili, kapiga chuma la tatu, mchezaji anakuwa man of the match, kauathiri mchezo.
Absolute. Yes.
Sema nipata.
Msimu uliopita kuna mechi moja Max Nzengeli aliingia kutokea benchi. Alienda akahusika kwenye magoli mawili kama sio matatu.
Mawili ya.
Alikwenda akawa man of the match.
Deserving.
Na Gift Choni mimi aliuliza, yaani mimi nikamuelezea hivyo, akanielewa, akaniambia kumbe, nikamwambia mchezaji bora wa mchezo ni yule ambaye aliuathiri mchezo positively. Sawa. Au mechi iko tuseme 1-0, umeenda wewe umepiga chuma ya pili, na wakati mwingine inaweza kawa kwa assist tu usifunge ukawa man of the match, lakini ni yule mchezaji ambaye yeye ndo ameleta athari kwenye ule mchezo.
Utofauti.
Ukitazama tuzo ya mchezaji bora wa mechi ina uhusiano mdogo sana na tuzo ya mchezaji bora wa mwezi, kwa sababu mimi leo naweza nikaperform nikawa man of the match, mechi ijayo nisiperform, nikaperform mechi inayofuata. Kwenye hizi mechi tatu za mwezi ambazo nimecheza ndani ya mwezi mmoja, labda nimecheza mechi tatu, sijacheza peke yangu, kuna timu zingine na zenyewe kuna watu wamecheza huko, na kwenye hizi zilitoa man of the match. Sasa ili mmoja wetu awe mchezaji bora wa mwezi, anapaswa kuwa na mwendelezo kwenye hizi mechi tatu kuliko sisi, au awe ameperform sana kuliko sisi. Inawezekana kwenye mechi mbili nimecheza, nimefunga goli mbili, nimeasisti goli tatu au nne, wenzangu wana namba ndogo kuliko hapo. Unaweza ukashangaa mimi nikaja nikapewa mchezaji bora wa mwezi. Kwa hiyo mchezaji bora wa mwezi uhusiano wake ni mdogo sana na mchezaji ambaye anakuwa amepewa nafasi ya kuwa mchezaji bora wa mechi. Lakini mchezaji bora wa msimu, mchezaji bora wa msimu kuna uhusiano mkubwa kati ya mchezaji bora wa mwezi na mchezaji bora wa msimu. Tofauti ipo kwa makocha. Kocha bora wa mwezi anaweza akachukua mara nyingi mtu mmoja, ila ili tukutemu wewe ni kocha bora, wewe ni ushinde ubingwa.
Ubingwa.
Khalas. Kocha bora anapimwa kwa ubingwa tu, ila mchezaji bora anaweza akatoka hata kwenye timu ambayo haijachukua ubingwa.
Ubingwa pale ndo kigezo
Ilitokea msimu mmoja Afrika Kusini, Mamelodi walishinda ubingwa wa ligi, sawa, ila mchezaji bora alitoka Orlando Pirates. Wakati huo alikuwa kiungo mmoja anaitwa Thembinkosi Lorch ambaye baadaye alikwenda Wydad alafu amerudi tena Afrika Kusini akaja Mamelodi. Thembinkosi Lorch alichukua MVP, timu yake haikuwa bingwa, bingwa alikuwa Mamelodi Sundowns. Na hata kikosi bora cha mwezi Mamelodi aliingiza wachezaji wengi, lakini mchezaji bora wa msimu alikuwa Thembinkosi Lorch. Kwa hiyo hata EPL ishatokea, Arteta ashashinda sana kocha bora wa mwezi mara nyingi kuliko Guardiola. Afu ligi inaisha, Guardiola akachukua ubingwa. Guardiola anakuwa kocha bora wa msimu.
wa msimu.
Hata World Cup, kutokana na ukubwa wa wale mashindano, Zinedine Zidane alishinda UEFA Champions League mwaka 2018. Ili uwe bingwa wa Champions League ulikuwa unacheza mechi 6 za hatua makundi, unacheza mechi 2 za 16 bora. Mechi ngapi hizo? 8.
8 tayari hapo.
Unacheza robo finali 2 zingine 10, nusu finali 2 zingine, unacheza na finali mechi moja.
10, 12,
Mechi ngapi?
13.
13. Ndio anakuwa bingwa wa UEFA Champions League.
Ndio.
Mwaka 2018 Zinedine Zidane alishinda Champions League. Kocha bora akawa Didier Deschamps, kocha bora wa FIFA wa mwaka. Aliteuliwa kwa Didier Deschamps, ambaye yeye aliongoza timu kwenye mechi 7 tu. Mechi 3 za makundi, mechi moja ya 16 bora, moja ya robo, moja ya nusu, moja ya fainali. Ndio kocha bora wa mwaka wa FIFA.
Ukubwa wa michuano.
Sio, umenipata? Kwa sababu ukiangalia Zidane yeye ameenda mara 2 ya mechi za huyu. Huyu kaza mechi 7 tu kwa bingwa. Zidane alienda mechi 13 ndo anaenda kwa bingwa wa Champions League. Lakini unaangalia ukubwa na uzito. Ndio maana tunasema wewe unaweza ukawa kocha bora wa mwezi. Yaani wewe ulikuwa bora kwenye mwezi tu. Ila mimi msimu mzima kama kocha nimeshinda ubingwa.
Sababu ligi ni kama marathon.
Mimi nimekuwa bora sasa. Mimi nimekuwa bingwa sasa overall. Yaani mimi nimekuja kuwa bingwa wa kila kitu. Kwamba inajulikana, kumbe wewe maana yake hata kama ulikuwa unashinda mara nyingi kocha bora wa mwezi kuliko mimi nilikuja kushinda ubingwa wa ligi. Kumbe inawezekana mimi kila mwezi uliokuwa unachukua wewe kombe, nini tuzo ya kocha bora wa mwezi, mimi ndo nilikuwa labda mshindi wako wa pili, wa tatu, nilikuwa mshindani wako. Lakini kwenye kuchukua ligi Anashinda, anachukua mmoja tu.
Umeona? Sasa nilikuwa nataka pia kuchangia hapo kwenye issue ya mchezaji bora, kuanzia kwenye mchezaji bora wa mechi. Unajue kwenye vigezo vya mchezaji bora wa mechi, inawezekana kuna baadhi ya mechi ukajikuta unashangaa kabisa, mbona kuna mchezaji fulani aliperform vizuri kuliko fulani na akapata tuzo. Kwa sababu vile vigezo vya kumpa mchezaji bora wa mechi kwenye kuathiri mchezo vimepangiliwa kwa priority, kwa vipaumbele. Kipaumbele cha kwanza ni kufunga. Ndio kwenye vipaumbele vya vigezo vya mchezaji bora wa mechi. Kipaumbele cha kwanza ni kufunga, kinakuja kuassist na kuhusika kwenye kutengeneza hatari ya goli, alafu kinakuja issue ya uhakika wa kupiga pasi na kuchezesha timu, inakuja tena, inakuja inazungumzia mpaka inaenda mpaka inazungumzia mpaka nidhamu kwenye mechi. Kwa hiyo maana yake inawezekana kabisa wengi wanabaki kwenye kile kipengele cha kwanza cha kufunga tu, wanasahau kwamba kwenye hicho kigezo cha mchezaji, kutafuta mchezaji bora wa mechi, kuna mpaka nidhamu, kuna pasi accuracy yako, kuna the way ambavyo unaichezesha timu kupanda na kushuka, mikimbio yako uwanjani, kuna assist, kuna goal involvement ile kwamba pengine kwenye zile pasi tatu zilizozalisha goli, pasi yako ilikuwa pengine ya tatu au ya pili, sio ya mwisho kuelekea kwenye assist ya goli, lakini vyote hivyo vinahusika kwenye mechi na goal keeping, the way ambavyo umefanya saves ambazo pengine bila wewe tulikuwa tunahesabu kamba. Lakini sasa kwa sababu ya kwanza ni kufunga, mtu asipokuwa na hataki kujichosha, anaangalia tu, imeshajaa, sikafunga, imeisha hiyo, anampa tuzo ya mchezaji bora wa mechi, katoka.
Sasa unajua
Lakini wakati mwingine nidhamu inaweza kusababisha usipate
tunasema mpira unaamuliwa kwa kitu gani?
goli.
Basi ndio maana nakuwa man of the match. Mtu aliyefunga, unaweza kwa mfano wewe ukanipa mimi assist tatu. Assist mimi nikafunga zile goli tatu.
Tatu.
Mimi ndo man of the match.
Kuliko wewe uliotoa assist.
Hata tuzo ya mwezi wepi mimi pitia
Kwa sababu mimi ningekosa kufunga, assist yako inge
isingehesabika.
Kwa hapo sasa ama watu inawezekana wakawa wanaelewa sasa hivi kwamba inapotokea kwenye mwezi mzima au kwenye siku hiyo ya mechi ikatokea goli, yani goli ndo linaweza likaamua nani anakuwa mchezaji bora,
Ndio maana kigezo kipengele cha kwanza ni kufunga.
She, goli ndo
nani ana
Goli ndo priority ya kwanza, namba moja.
linaamua nani anakuwa. Yaani goli ndo namba moja. Ikitoka goli assist.
Najua
Toka assist, yani goalkeeper mpaka kumfikia. Hiyo mechi haina magoli ujue.
Yaani ni hatua ya mwisho, ni hatua ya mwisho ya msingi.
Yaani kipa ile awe man of the match. Hiyo mechi ujue haina magoli. Ila eti kipa amefungwa chuma 5, kaokoa 20. Huyo hawezi kuwa man of the match.
Hachukui.
hawezi. Ukishafungwa, kwanza ukishafungwa tu.
Hachukui.
Kwa hiyo basi magolikipa kwenye
Ukishafungwa. Ukishafungwa na
Ni ngumu kupata yani.
Kipa ile awe man of the match. She, hiyo mechi either imeisha sare ya 1-1, 2-2
au ushindi
Ngoja kitu
au
mwembamba.
Chisano.
2-2.
Au ushindi mwembamba ambao yeye kama.
Ngoja kitu Chisano. Mfano
Ushindi mwembamba kwa mfano. Mmecheza kipa yule anaokoa tu, kaokoa labda michomo 6. Sawa. Kipa kaokoa michomo 6 ile ambayo ingekuwa goli.
Ya wazi kabisa yani.
Sikaokoa michomo 6. Dakika za jioni mimi nakuja kumfunga yule kipa pwa goli la kichwa. Tumechukua alama 3. She, mimi nishakuwa man of the match.
Hiyo lazima atapoteza.
ipo hivi Chisano.
Nachojaribu nani Lutengano.
Ndio maana mimi napenda kitu hiki.
Lakini kuna pesa dakika 30 hapo.
Ngoja kwanza. Sawa.
Mimi napenda kitu kimoja. Mimi napenda tuzo ya kocha bora na ya mchezaji bora wa msimu.
Sasa hapo tena wakati
Kwa nini unajua? Msimu unapimwa kwa kocha kuipa timu ubingwa. Mchezaji bora ili awe achaguliwe mtu kwa mchezaji bora, hatuangalii timu yake imechukua ubingwa. Tunamwangalia yeye alichokifanya. Kafunga, ka assist, performance yake ilikuwaje. Yaani overall ili tujue tuseme hata kama alifunga goli 100, je, zilisaidia timu yake kuwa mabingwa?
sana bwana.
Yaani hii kuwa mabingwa timu yako ni kitu cha mwisho. Sisi tunaangalia magoli yako. Ndio tutasema huyu jamaa mchango wake ndio umefanya Yanga amekuwa bingwa au Simba amekuwa bingwa. Ndio maana ningekwambia kuna msimu Thembinkosi Lorch alishinda MVP Afrika Kusini. Walioshinda ubingwa wa ligi walikuwa Sundowns.
Sasa hapo nani nataka nimkumbushe Chisano.
Mimi hapo nina swali. Ngoja kwanza. Mimi nina swali hapo. Kama imetokea mechi labda tunacheza Chisano na Cheo. Timu yako Chisano wewe imefunga magoli 4. Labda tuwekee mfano mchezaji wako Upete kafunga magoli 4 kwenye timu yako. Umeshaona kwa 0. Timu yako golikipa wako wewe amefanya save 9.
Na timu yake imeshinda.
Tunampa nani tuzo?
Waliofunga.
Kuathiri mchezo.
Anapewaje tuzo?
Wewe anaelewa.
Sasa
Kuathiri mchezo.
Lutengano, Lutengano.
Athari ya kwanza ni kufunga au kufungwa.
Mwambie hivi, mwambie hivi.
Lutengano.
Wewe umesaidia timu yako isifungwe lakini bado mmeshinda.
Aushangai, umesikia Lugendo? Ashangai kwa nini magolikipa huwa ni ngumu kupenya kuingia kwenye tuzo ya mchezaji bora wa msimu.
hapo ndo kinachoniuma.
Lutengano, Lutengano.
Yaani hicho mimi ndo
Pole.
Kumbe
kinachoniuma.
Pole.
alikuwa pambania makipa, yaani.
Lutengano, Lutengano, labda nikupe mfano mwepesi. Ili kipa ashinde tuzo ya man of the match, it's not all about saves. Kwanza awe kwenye timu iliyoshinda au iliyopata matokeo positive, hiyo moja. Lakini cha pili, kwa mfano timu imepata ushindi mwembamba ambao yeye ndio sababu ya kwanza ya timu kushinda, anaweza kapewa. Umeona kwa mfano Djigui Diarra, kuna mechi Yanga walishinda 1-0, yeye ndo akawa man of the match. Haikuwa na maswali kwa sababu asingekuwa yeye ile moja isingesimama. Sijui unanifahamu. Mwingine yule
Sasa hapo ndo hatukuelewana sasa. Hapo mimi ndo palikuwa na swali langu. Yaani mfano Simba anacheza na Yanga. Yanga akamfunga Simba goli 5. Lakini Diarra kafanya save 10.
Sawa, upo sahihi, lakini watu wanachoangalia,
Yaani vipi?
Yaani Simba anacheza na Yanga.
subiri.
Yanga akamfunga Simba goli 3. Alafu alofunga magoli labda mawili kafunga Dube, moja kafunga labda Pacome.
Dube akishakuwa mchezaji bora hapo hapo.
Haya, kwa Diarra sasa. Diarra.
Dube hata Diarra afanye save 100 kaka. Dube akishakuwa mchezaji bora hapo.
Asa Diarra si hapo ameiokoa timu ilikuwa inaenda inafungwa.
Yaani unachokisema Lutengano,
Lakini haijafungwa.
Haijafungwa kasevu.
Lutengano, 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 mimi nakuelewa.
Dube asingefunga.
Si kama ya juzi. Mimi nakuelewa kama ya juzi ya Real Madrid na Bayern Munich. Goalkeeper Manuel Neuer alikuwa man of the match kwenye ushindi wa 2-1 wa Bayern Munich dhidi ya Real Madrid. Nafikiri ndio mfano wako, si ndio?
Alishinda, umeona sasa?
Manuel Neuer.
Umeelewa mfano huyu? Mechi imeisha 2-1.
2-1 hiyo mfano uendani na huwa
Na
Ngoja
kwangu.
Subiri.
katika huo mfano,
wewe umeanza kumuunga
Au
subiri.
mkono kamkataa tena.
Na unajua naona kwa nini kwa man of the match?
Subiri.
Kwa sababu waliofunga Luis Diaz, Harry Kane, hawa waliofunga hawajatengeneza goli. Wao ni wamefunga tu. Ila kwa mfano kungetokea kati ya wale wawili waliofunga Luis Diaz na Harry Kane, mmoja wao ange assist tu, sikafunga na kwa assist, huyo anakuwa man of the match hapo hapo.
Sasa pia nitakupa nani, unajua kuna vioja pia. Ilishawahi kutokea Chisano wakati tunazungumza kuhusiana na tuzo ya kocha bora lazima ashinde ligi.
Kwenye hizi tuzo hizi
Naweza nikakupa mfano mwepesi tu. Hapa nchini ilishawahi kutokea Mbwana Makata akawa kocha bora wa msimu akiwa ameiongoza Tanzania Prisons kwenye mechi 9
Nini?
za kuiokoa isishuke.
za kuiokoa isishuke ligi kuu.
Alikuwa kocha bora wa msimu.
Google hapo.
Mbwana gani?
Angalia Google hapo.
Kweli mpira wa Tanzania una sarakasi kaka.
Umeona? Alafu pia Google hapo.
Ndio alitangazwa kuwa kocha bora wa msimu.
Kwenye ligi yenye mechi ngapi?
Tanzania mpira wenu mgumu
Oh,
Leta
kweli.
Upete aache utani bwana.
nikuone Leta nikuone.
Inawezekana anachokisema kweli kabisa, mimi sijapinga.
Leta leta simu yako, leta nikuone.
Ni kama msimu uliopita Yanga si walikuwa mabingwa.
Google hapo.
Kocha wa mabingwa nani? Miloud Hamdi. Ila aliyokuwa kocha bora wa mwaka kama tuzo zingetolewa alipaswa kuwa Fadlu Davids.
Fadlu. Yeah, kwa sababu ya nafasi.
Idadi ya mechi alizocheza ni nyingi, manake huyu kakusanya pointi nyingi kuliko za mechi chache.
Sasa hiyo unayosema ndio maana nakwambia kwamba yani hivi vitu ni the same. Yani mtu haiwezekani uhudumu dakika 90 afu mtu mmoja tu anakuja anajigovya govya, nani mpira umemgonga, mpira umeingia na
Tena hapa nimepata mfano mzuri wa kuwatajia hapa.
umeona.
Umeona msimu uliopita wakati tunaenda mechi ya mwisho ya msimu, sawa, kwa magolikipa. Kipa ambaye alikuwa na saves nyingi hapa nikiangalia alikuwa Yona Amos.
Sio Yona Amos.
Alikuwa na save 69 ucheo.
Mbwana Makata kweli bwana, msimu 2014 15
Sarakasi za mpira wa Tanzania tu hizo.
alikuwa kocha bora, alimshinda Van Prime Hans
Aliongoza mechi 9.
Ambaye alikuwa bingwa wa msimu. Si mpira wa Tanzania wa
na Goran Kuponovic wa Simba.
Eti
uongo uongo.
kocha mkuu wa timu ya Polisi Tanzania Mbwana Makata amechaguliwa kuwa kocha bora.
Hiyo ilikuwa ya mwezi kwanza.
Hii ya mwezi Haya hapa kweli.
Baadaye akaenda kumalizia Tanzania Prison. Tanzania Prison akamaliza mechi 7.
Sasa mechi 7.
Walimpendelea bwana.
Alafu nasikia kwenye hizo mechi 9 aliongoza, alishinda mechi 5, alisare mechi 2 kama nakumbuka vizuri, alafu akasare.
Udadadeki.
Sasa
Sikuwa kwenye kipaza tu miaka hiyo.
ungefanyaje?
Si ningewapinga.
Ungeenda kugombana. Ungeenda Superdome pale wapi kazuia tuzo.
Shabani Kado kipa bora wa msimu.
Alikuwa amesaidia, alikuwa anaichezea timu gani?
Chukulia mfano hapa wewe Upete, nani cheo? Yona Amos msimu uliopita akafanya save 69 kabla ya mechi ya mwisho ya ligi.
69.
Alafu Diarra ana saves 24. Kudadadeki.
Tuzo mkampa Matampi.
Msimu huu hapa ndo nakwambia ni msimu wa ulioisha 24-25.
Uloisha. Unajua
Bado kipa bora wa msimu angekuwa Jigi, lakini kafanya saves chache.
yani kwenye mpira bana, ukitaka haki sana hapata kufaa.
Kwa sababu kipa siku zote anayeshambuliwa ni kipa wa timu ndogo.
Na wengine wao wanasema hizi kwerekwere za kwenye mpira ndo zinaongeza utamu.
Ila unajua kwa mfano tuzo yoyote ukishaona ina upigaji wa kura, ina ushabiki ndani yake.
Mimi sikubaliki hizo tuzo. Kwanza tu ni msimamo wangu ujulikane hivyo. Mimi tuzo yoyote duniani yoyote ambayo nikishasikia tu inatakiwa kupigiwa kura, mimi huwa hapana.
Ina ushabiki ndani yake.
Ile huwa inaondoa uhalisia. Kwa sababu gani unajua? Kwa sababu mimi naweza nikampigia mtu kura kwa sababu nina mapenzi naye tu, yani namkubali, nampigia kura. Lakini sio kwa sababu anastahili. Nampigia kura kwa sababu namkubali. Kwa mimi tuzo yote nikisikia tu ina upigaji kura, mimi huwa sio muumini wa hivyo vitu. Kwa sababu mwisho wa siku mimi nitampigia kura ninamkubali.
Afu hiyo itategemea pia na una watu kiasi gani.
Umeona kwa mfano hizi tuzo ambazo mimi kwa zinaniuma, mfano chuoni kwa kuna watu wanashindana ile sio mpiga picha bora na nani. Oya, kuna watu walikuwa wanajua kufanya, wana talent lakini hana watu. Ila huyo ambaye anapiga kawaida ana watu wake, kawatumia linki, wamempigia kura, mwanangu, wameshinda
Na ana kundi kubwa kweli.
Kimtamta hiyo tunasema hana nyota.
basi.
Bwana, tunamaliza hivyo, lakini kabla hatujaondoka Tanzania ni mshiko, lakini anapatikana mtu
Washindi wanatoka dakika 35 hapa kwa sababu nimeona dakika.
35, okay, sawa, 31 hivi sasa.
Yaani utamu wa tuzo, wekeni vigezo pale bwana, ili huyu mshindi wa tuzo fulani vigezo vyake vile pale. Kwa hiyo mnaenda mnatiki box tu. Yaani wewe sijui umetoka huko namba, wewe bwana hapana.
Afu hiyo uzuri, yaani mtu anajikataa mwenyewe yani.
Wewe nenda Tanlink. Unaomba bwana mimi vigezo pale sijafikisha.
Unajiangalia tu unasema hapana.
Nenda Tanlink. Wakakutibu.
Wakakutibu moyo, kichwa au mgongo, mambo yaende vizuri. Bwana, kambi hiyo amezungumzia kwamba nenda Tanlink ni kambi ya matibabu ya kibingwa na bobezi ambayo inaratibiwa na Tanlink Medical Tourism Agency, mabingwa
Chuma hiki.
Ndio babu, ndio.
wa kuratibu matibabu ya kibingwa ndani na nje ya nchi.